Gilly Bonny Online TV.
Mimi naitwa Abubakar Ahmed Abdulswamad, ni kiongozi mtendaji wa Tanzania Peace Foundation wilaya ya Kinondoni, lakini pia ni shekhe wa wilaya ya Kinondoni kwa nafasi ya kuwa tunaita amiri wa wilaya. Nashukuru kwa kuniingiza katika hilo, ni janga kidogo, lakini niseme kwamba Dr. Mwaka anasakamwa sana kwamba kawatukana viongozi, kawatukana mashehe. Mimi kwa hisia zangu na uelewa wangu, Dr. Mwaka kasema ukweli, kwa sababu wako viongozi wa dini ambao wako vinaki na ukiwaangalia wana pamba nzuri, lakini wana mambo yao ya siri ambayo hakubaliki sheria, maadili hayakubali. Sasa kwa sababu kasema Dr. Mwaka ana makosa yake, lakini viongozi wamemshambulia, lazima anywe kwa sababu yeye ni mdogo. Lakini mimi nasema hivi, Dr. Mwaka amepasua, na siku zote ukweli bwana una nafasi yake. Ukimwambia mtu ukweli siku zote anakasirika. Lakini Dr. Mwaka mimi sijamuona akasema maneno ya uongo. Ni kweli kabisa, kuna mashehe ambao wana sijida hapa kubwa kabisa, na wako mapadri ambao wanyenyekevu kabisa, lakini wa mambo ya siri ya ndani kabisa ambayo ni mazuri. Kwa hiyo mambo haya wakati mwingine akisemwa mkubwa, alafu pale Dr. Mwaka hakumtaja mtu wakati anasema, kasema wako viongozi tena huku na huku, lakini bahati mbaya wale ambao wanasemwa ndio wakaingia moja kwa kujitokeza kwamba kiuhalisia kwamba na mimi nimo, anataka kumjibu kwamba kumbe ndio wenyewe ndio nyinyi hapo. Kwa hiyo ni kwamba ndio yale yaliyotokeza kwamba yule bwana kasema kusema viongozi wa huku na huku, umeona kwamba wapo ambao hawana maadili, wanafundisha maadili lakini wao hawana. Sisi Waislamu tunasema hivi, Mtume Muhammad alitufundisha asema kwamba haiwezekani mtu ambaye anafundisha watu kheri halafu akisahau nafsi yake. Mtume akasaka mfano akasema kama thali siraji yudhi'u an-nas wa yabda nafsahu. Mtu ambaye anafundisha watu kheri halafu yeye haifuatilii wala haiendei, ni kama mfano wa taa kibatali, kinatoa faida kwa watu wanapata mwanga, lakini yeye anaungua hata utumbo wake. Kwa hiyo mafuta yanaungua na yeye mwenyewe anaungua. Kwa hiyo ni kwamba ni ishara mbaya ile kwamba yeye anatoa mwanga kwa watu alafu yeye hajiangalii. Kwa hiyo ni kweli kabisa Dr. Mwaka kasema maneno ya kweli, na ndio maana baadhi ya viongozi wakasirika. Mimi jana nimemsikia askofu mmoja akasema bwana Dr. Mwaka kasema ukweli, wapo ukweli watu namna hiyo. Sasa sisi watu wadogo kama hivi hatuwezi kujitokeza kule, lakini nafasi kama hii tukisema, tukipata tuisema kwamba Dr. Mwaka, mimi Muislamu sawa, na ni kiongozi wa wilaya, nathibitisha kwamba Dr. Mwaka kasema ukweli, kwa sababu kagusa watu maalumu ndio inakuwa mbaya.
Wapo ambao wanadai kwamba tuhuma nyingi za Dkt. Mwaka zikawa zinaelekezwa kwa Sheikh mkuu wa mkoa. Hii ina ukweli kiasi gani?
Dr. Mwaka hajamtaja mtu kabisa, isipokuwa mtu akisemwa. Wakati mimi hata nikitoa mawaidha, mtu anasema ataona huyu bwana haya mawaidha kanigusudia mimi haya, kwa sababu wewe ndio unafanya mambo yale. Umeelewa? Ndio inavyokuwa, kwa sababu kama kasema hakuja mtu, wako mashekhe wako hivi, wako mapadri wako hivi, mapadri hakujitokeza kusema hivyo. Wakati mashekhe wao umekashifu, hajakashifu, hajamtaja mtu. Wako mashekhe na wako mapadri, sasa hapo kamtaja mtu. Sasa mashekhe wajitokeza kwamba umetukashifu, ala, kumbe ndio nyinyi. Umeelewana eh? Kwa hiyo ni kwamba siku zote sana, siku zote sisi Waislamu tukikaa misikitini tukitoa mawaidha, kuna watu watachukia. Anakuchukia kwa sababu unayosema yeye ndiyo yanomgusa, anayafanyia, anayafanya. Kama unazungumza masuala ya uzinzi, yeye ndio mzinifu, anakasirika. Ukizungumza usingizaji nini msingizaji, anakasirika, anaona kama unamsema yeye. Wakati mawaidha lazima ndio kaida yake, lazima yamguse mtu. Umeelewana? Mawaidha lazima yamguse mtu. Yule bwana mimi sijamuona ubaya wake, lakini sababu mimi ni mtu mdogo siwezi kuingia huko kwa mashehe wakubwa, siwezi kabisa, sina mamlaka.
Kwani samahani kidogo, kama ukiwa kama kiongozi wa wilaya, kuna
Wa wilaya
Kwa upande wa mashehe na ngazi ya kitaifa, mkoa.
hakuna mgogoro wa aina yote. Hamna mgogoro wa aina hiyo.
Okay, mwisho la mwisho hili sasa, una wito gani juu ya mambo kama haya ambayo
Na asante sana mheshimiwa mwandishi wa habari. Juu ya mambo kama haya mimi naomba niseme yafuatayo. Mwanadamu kama mwanadamu, hakuna ambaye ni mkamilifu. Watu wote wana mapungufu yetu. Lakini ukiguswa kwenye kitu ambacho ulikuwa ukifanya kama si halali, Mwenyezi Mungu hakiridhii, kubali kujirekebisha. Sio mshutumu aliokuwa kidole. Lakini ukisema kama mimi ni fulani, mimi nitakuonyesha, unakiuka utaratibu. Hata Mwenyezi Mungu hakuridhii hivyo. Na siku zote mtu ambaye ni mcha Mungu, sisi Waislamu tunasema mcha Mungu ambaye anamkubali Mwenyezi Mungu kweli, ni yule ambaye anakumbushwa akumbushika. Wewe unakumbushwa unakasirika, maana yake nini? Unaonyesha kwamba huna nidhamu. Kwa hiyo mimi na wasia wangu ni kwamba naonyesha mashehe wetu, maulama wetu, wakikosolewa bahati mbaya ikitokezea akakosolewa, akubali kukosolewa. Alafu yule bwana Dr. Mwaka kasema, aliposema ilikuwa hadharani aitwe, bwana wewe Dr. Mwaka, wewe umesema hivyo. Wangapi unasema na unakuwa hata yule huyo nani huyu mchekeshaji nani huyu Mkojani, si aliitwa? Kuna vitu kateleza kaitwa, akaambiwa, sema, akaomba radhi, mpaka leo kimya. Wangapi wanafanya hivyo alafu wakaitwa. Lakini leo kasema yule bwana, wakamripukia. Unajua Ibilisi ana nafasi yake. Ibilisi nafasi yake. Ukilipuka naye anamwambia na wewe ripuka ripuka. Kwa hiyo yule ana wapenzi wake na yule ana wapenzi wake. Watu wanalumbana. Kwa hiyo mimi ni wasia wangu na waombeni mashehe wangu, maulama wangu, viongozi wa dini wote, atakayekukosoa muheshimu, muone kama amekuokoa katika dhima. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.